Yeah, hapa kama unavyoona nimemaliza tayari na tayari zulia letu limekaa hivi. Na hata ukiangalia urefu wa zulia unakuwa ni mrefu kuliko ambapo ungetengeneza kwenye kiroba, inakuwa kidogo, mfano inaweza ikaishia hapa. Kwa hiyo hii inakuwa ndefu tofauti na ambavyo ungetengeneza kwenye kiroba. Kwa hiyo na unavyoona nimepanga rangi hizi hapa zifuatazo. Nyekundu nimeweka hapa, kijivu na kijivu hapa. Lakini unapoona kwenye hii kijivu kuna nyeupe alafu kuna nyeusi. Hapa kwenye nyekundu kuna nyeusi na kuna nyekundu. Hapa pia kuna kijivu, kuna nyeupe na nyeusi. Kwa hiyo hapa tayari nimemaliza. Kilichobaki hapa sasa ni nini? Kilichobaki hapa ni kwamba ni kupaka sasa gundi, sawa? Kupaka gundi na kuweka ile nini, na kuweka ile nini ya nyuma. Hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo sasa kitakachofuata ni hiki hapa kwamba tutaitandika chini au hapa hapa ambapo imekaa unaweza ukaitandika, unaweza ukaipaka gundi moja kwa moja alafu ukagundisha hii hapa. Sawa? So hiyo ndo zoezi linalofuata ambalo naenda kukuonyesha muda sio mrefu. Okay, ili hapa ndio zulia letu na huu ndio upande wa nyuma. Kwa hiyo mbele kutakuwepo ni huku ambako kuko soft, alafu nyuma ndio huku. Huku ndio kunahitajika kupakwe gundi. Sasa inategemeana gundi ambayo uko nayo. Mimi leo nina gundi ambao sina gundi ile ya maji. Kwa vile sina gundi ya maji, nitakachokifanya mimi nitapaka gundi yangu kwenye cover la nyuma. Cover la nyuma ni hili hapa, na mazulia mengi ya special yanakuja na cover la nyuma liko hivi. Hii inasaidia kwamba hata ukitandika kwenye tiles, yani haisheki, haiterezi hivi. Kwa hivi vinasaidia kushika kwenye tiles ambao ile isitereze. Na mimi pia naweka hili hapa kama cover langu la nyuma. So na hizi pia zinauzwa, inategemeana ni bei gani, na inakuja kwa vipimo vya mita 1 na kuendelea. Mimi hapa nimekata kipande. Kwa hiyo nitapaka gundi huku, nikishapaka gundi huku alafu nitakuja nigundishe hivi. Nitakuja nikandamizie hivi, alafu nitakandamizia vizuri kwa baadaye, yani baadaye sasa nikisha kugundisha nitakuja sasa kufanya nini? Kufunga na binding huku nyuma. Kwa hiyo zoezi linalofuata hapa naenda kwanza nikapake kwanza gundi hichi hapa. Nikapake gundi kizima kizima, alafu baadaye nije nikandamizie huku. Kama nilivyokuambia kwamba mimi sina gundi ya maji, nimetumia gundi ya mbao ile. Kwa hiyo nimeshapaka hivi. Nitakachokifanya hapa ni kwamba nitakuja kuigeuza sasa, yani kuikandamiza kwenye hii hapa nani ya pili ya zulia letu, yani kwenye zulia letu nitaikandamiza, afu tutaiacha kwa muda ili ikauke. So ukishafunika, kinachofanyika hapa ni hivi. Sawa? Yaani hapa sasa lazima ukandamize kwa nguvu ili kwamba ikae vizuri, yani ilale vizuri. So baada ya hapa nitakata huku, kuna upande huu hapa nitaukata, yani nitapunguza. Sawa? Nimegeuza hivi ili kwamba niendelee kukandamiza au niendelee kupiga piga hivi ili kwamba gundi ishike vizuri. Sawa? Gundi ikishashika vizuri, baadaye sasa tutakuja sasa kupunguza. Au hapa unaweza kupunguza kabisa ili kwamba isikusumbue. Sawa, unapunguza hivi. Kwa hiyo ikikauka sasa tutakuja tufanye nini? Tushone. Huku tutashona, tutaweka binding huku. Kwa hiyo nitakuacha kwanza ili tuiache hapa ikauke. Ikikauka ndo tutakuja sasa kuweka binding. Na binding inawekwa kwenye chereani, unaenda kwenye chereani unashona. Sawa? Kwa sasa hivi naiacha kwanza hapa ili ikauke, ishikane vizuri, yani cha chini na cha juu vishikane vizuri. Baada ya hapo tutakuja tuweke binding, alafu tutakuja sasa tufanye nini? Tuishape, yani tuinyoe hii ili hapa iko soft tayari, lakini lazima tuje tunyoe ili kutoatoa hizi ambazo zimepandiana pandiana ili kwamba iwe sasa kwenye mfumo mmoja.
Kwa sababu hapa zipo ambazo zimeinuka, zipo ambazo ni fupi. Kwa hiyo natakiwa tuzipunguze hizi ambazo zimeinuka ili zote ziwe kwenye mfumo mmoja. Kwa hiyo hilo ndio linalofuata sasa. Okay, nimekuleta hapa sasa uangalie, na hapa nina aina mbili za mazulia. So zulia la kwanza ni hili hapa ambalo tumetengeneza. Hili ndio ambalo tumetengeneza sisi, na kuna hili hapa ambalo ni la special. Sawa? Hili ni la special. Material na mashine ya kutengeneza haya mazulia ya namna hii ni tofauti na haya ya namna hii. Kwa hiyo hapa ni mazulia mawili tofauti. Nitaka nikuoneshe kitu kimoja ambacho hizi za special na hizi zinaweza zika shaibiana kwa baadhi ya vitu. Mfano, hii hapa ina binding. Imepigwa binding, japo ni ya tofauti binding, lakini ukiangalia pia hili la kwetu na lenyewe pia limepigwa binding. Sawa? Ili nyuma kuna hii nani cover nyuma ambayo hairuhusu mtu nani kucheza cheza. Huku pia lipo la kwetu hili na lenyewe pia lipo. Kwa sasa unaweza ukaona utofauti kati ya hili na hili ni material tu, kwamba material ya huyu ni laini sana kwa sababu hii hapa ni haya material ni tofauti na haya. Huyu ni uzi, hii sijui ni uzi wa namna gani huu. Hii inatengenezwa na mashine ya nyingine kabisa tofauti na hii hapa. So kwa hiyo hapa mfano kama unatengeneza nyingi, unaweza ukatafuta hizi lebo zinauzwa hizi lebo. Kwa hiyo unaweza ukatafuta hizi ukabandika na wewe. Kwa hiyo tayari ikawa nini? Ikawa hapo unaandika labda jina lako na jinsi inavyotengenezwa, labda mita ngapi na yani ukubwa wa zulia lako. Unaweza ukafanya hivyo, ni kujiongeza sasa ubunifu sasa unaanzia hapo. Tukija hapa, hili ndo zulia letu ambalo tumetengeneza mimi na wewe ndo tumetengeneza hili zulia. Wakati mimi natengeneza ulikuwa unaona jinsi ninavyofanya hadi hapa tulipofikia. So nikiliangalia mimi liko vizuri, unaweza ukalitengeneza hivi tu na likakaa vizuri, lakini halijakamilika. Halijakamilika vizuri ninavyoliona mimi. Bado kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Mfano kama hapa unaona nyuzi zimeinuka, kama hapa unaona nyuzi zimeinuka. Kwa hiyo nini kinafanyika sasa ili uiweke iwe kwenye standard, yaani zulia lote liwe kwenye standard? Hapa sasa ndo tunatumia mashine ya kunyoa, yani ya kushevu hizi, na mashine yenyewe ni hii hapa. Hii ndo mashine ya kunyolea hizi zulia, inaitwa tufting clipper. Lakini sio tu kwamba inanyolea mazulia, hapana, hata nywele inanyoa nywele hii. So mashine yenyewe iko hivi, muundo wake ni huu hapa. Ina nini, hii ni plug na hii ni plug ya unawasha kisha tena unakuja kuwasha huku. Kwa hiyo ina nani mbili za kuwashia hapa na huku. So kwa hiyo unafanyeje hapa? Hapa unaweka kwenye umeme, sawa eh? Ukishaweka tayari kwenye umeme utabinya kitufe hichi, alafu itaanza kufanya kazi. Kabla lakini hujabinya kitufe, wao wenyewe ambao walitengeneza hii mashine wanakuambia kabla hujaanza kuifanyia kazi, yani kabla hujaanza kushevu hapa, unatakiwa uwekee nini? Mafuta. Kwa hiyo mimi nitaiwekea mafuta haya hapa. Sawa, ukishaweka mafuta inakuja na vifaa vya namna hii, vinakuwa ni vifaa viwili. Kuonyesha tu kimoja, kipo cha milimita 6, yani hichi kifaa kimoja kina upande wa milimita 6 na milimita 3, na kingine kina cha milimita 6 na milimita 12. Kwa hiyo viko vifaa viwili tofauti. Mimi utaangalia wewe unahitaji hii ipungue kwa kiasi gani. Kama ni milimita 3 utaweka kwenye upande wa milimita 3 hivi. Kama ni milimita 6 utaweka hivi. Kama ni 12 unaweka kule ambako unahitaji wewe uwe ukubwa gani. Kwa hiyo mimi nitaweka 6. Sawa, nitakivalisha hapa au nitakivesha hapa. Baada ya hapo nitawasha. Nikiwasha inatembea. Sasa nitakuwa na kazi ya kushevu hivi yani. Kwa hiyo sasa kazi yako itakuwa ni kunyoa. Unanyoa sehemu gani? Zile ambazo unaona hapa hazijakaa vizuri. Hizo ndo sehemu ambazo unaenda unanyoa, yani unaenda unasambaza, sasa unaweka ziwe na usawa. Mfano kama hapa hivi unatoa hivi, unapoona sehemu nyingine pame nani unatoa, au kama utaona kwamba ushevu kote kote, kama unaona hakuko vizuri kote kote kule, wewe unapitisha tu. Hiyo ni kazi nyingine ya ziada ambayo utakaa unaifanya. Kwa hiyo ukishamaliza hapo tayari unakuwa umemaliza na zulia lako tayari liko tayari kwa matumizi. Lakini hata hivi usiponyoa, hata ukiliacha hivi tu liko tayari kwa matumizi. Pia kuna mikasi ya kunyolea haya mazulia ambao unaweza kuwa unapunguza punguza, yani ni kupunguza, sio kwamba unanyoa kizima kizima hiki, hapana. Ni kwamba kuiweka kwenye level. Kwa hiyo unapunguza punguza sehemu zile ambazo unaona kama limepanda juu au uzi umetokelezea juu, unakata lile eneo, unakata. Kwa hiyo ukikosa hii unaweza ukatumia mkasi pia kwenda unapunguza punguza zile sehemu ambazo unaona zimeinuka. Kwa hiyo hadi hapo tumemaliza namna ya kutengeneza zulia